Pale ulipo, wale tulioko hapa Mkono Vision na wale ambao wanatazama kwa mbali, ninabarikiwa sana na nakaribisha katika ibada ya mchana wa leo. Mchana wa leo tutasafiri mpaka kwenye kitabu cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16, ukifika mahali hapo unasema amina. Marko sura ya 16 ni sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Marko. Ukifika ile Marko 16 na fungu la 7, basi unasimama. Marko 16 fungu la 7. Mark chapter number 16 verse 7. Kuna mmoja anang'oza na tuko kwenye yaliyomo. Marko 16 fungu la 7. Haleluya. Hata kama hujaipata unaamini tu kwamba ipo, halafu unasimama. Wenye imani na wenyewe wapo kwenye mkutano huu. Haleluya. Biblia inasema, lakini enendeni zenu. Mmoja hajafika. Anasema lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Haujaelewa? Turudie tena. Soma vizuri na vile vituo na koma, utaelewa ninachotaka kusema. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Niwe nao uzuri wa moyo nazo huruma zake na usafi, Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu. Baba yetu, uonekane wewe katika mkutano huu. Onekana kwa waimbaji, onekana kwa wanafunzi, onekana kwa wageni, onekana kwa watumishi, onekana kwa wahudumu uliowaleta, lakini Baba, onekana kwa rafiki na ndugu anayetutazama kwa mbali. Ibada ya mchana wa leo ikaguse moyo wa mtu mmoja mahali fulani kwa ajili ya utukufu wako, maana tumeomba tukiamini utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen. Marko, kitabu cha Marko kimeandikwa na Marko Yohana. Na Marko ameeleza habari za Yesu, na wataalamu wanasema kwamba Marko mengi ya maandishi aliyoyaandika ni nukuu za mahubiri ya mwinjilisti maarufu sana aliyeitwa Petro. Petro alipokuwa akihubiri mahali mahali, alitembea na Yohana Marko, na hivyo huyu kijana alikuwa na notebook anaandika mambo ambayo Petro alikuwa akiyahubiri mara nyingi. Na hivyo Marko ameandika vitu vizuri sana, sina muda kumwelezea kwa habari yake, lakini sura ya 16 ni sura ambayo inaeleza tukio la pekee lililotokea Jumapili moja ya ajabu.
Jumapili moja ya ajabu inayoitwa siku ya kwanza ya juma. Yaani kwa taarifa yako, Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Haleluya. Siku hii ya kwanza ya juma Yesu hakuwepo kaburini. Na sasa wanawake watatu wakaenda kaburini, maana walikuwa na mpango huo anyway kuanzia Ijumaa ya maandalio ya Sabato. Wakawa wamenunua marashi na manukato waende kupaka mwili wa Yesu marhamu. Maana hii ilikuwa ni tabia ya Wapalestina kwamba mtu anapokufa lazima waweke heshima ya kumpaka mafuta, kama vile ambavyo leo watu wanaweza kuchukua mashada na kuweka kwenye makaburi ya watu waliokufa. Walipokuwa wanakwenda asubuhi, na wapenda hawa akina mama watatu, mmoja anaitwa Salome, mwingine anaitwa Mariamu mama yake Yakobo, na Mariamu Magdalena. Walipokuwa wanakwenda, napenda kakisa haka pia, yani wanakwenda wakawa wanajiuliza itakuwaje. Kulikuwa na vikwazo vikubwa viwili katika safari yao. Kimoja hakijaelezwa. Kikwazo cha kwanza ambacho hakijaelezwa kilikuwa ni wale askari wa Kirumi ambao walikuwa wamewekwa kulinda kaburi la Yesu. Sasa kumbuka nikwambie wewe mwimbaji wa Kagunga, wanaolinda kaburi la Yesu walikuwa ni wanaume, halafu wanaoenda kwenye kaburi ni wanawake. Kwa hiyo mpaka hapo kesi ikawa imeisha, ndio maana hiyo kikwazo haikuonekana hapo. Haleluya. Maana dunia nzima hakuna mwanaume beberu mbele ya mwanamke. Unaweza ukakataa au ukakubali. Unaweza ukawa meja jenerali, una nyota. Ukifika nyumbani na umeoa mwanamke mwenyewe mwembamba, anakuambia kaa chini, unakaa. Haleluya. Kikwazo cha pili ilikuwa ni jiwe kubwa ambalo limewekwa katika mlango wa kaburi. Yaani wakawaza, hata tukiweza kuwashawishi wale askari pamoja na sisi ili tuliondoe lile jiwe, haitawezekana. Wakasemezana, wakaulizana, wakasema ni nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni pa kaburi? Na wapenda hawa kina mama, pamoja na kwamba wanajua kuna jiwe kubwa ambalo hakuna mtu awezaye kuliondoa, lakini hawakuahirisha safari yao. Haleluya. Jambo la msingi kwenye maisha haya ni kusonga mbele. Yaani ni kweli unaona kikwazo, lakini songa mbele. Umefanya mtihani, umefeli, risiti tena. Haleluya. Yaani songa mbele. Umefanya biashara, umepata hasara, endelea tena. Haleluya. Endelea mpaka ufanikiwe. Ni kweli wewe ni dada, umezalishwa watoto wawili nyumbani, endelea kuomba Mungu akupe mme. Haleluya. Maana kuna wanaume pia wanataka mitumba. Mitumba ni vazi zuri pia. Kwanza ni ngumu. Halafu kama ni cha umeme, imezoea umeme. Haleluya. Yaani usijidharau, songa mbele. Haleluya. Wanawake hawa wanasonga mbele. Fungu la 4 anasema walipofika kaburini wanashangaa lile jiwe ambalo walikuwa wanaliwaza ya kwamba lipo, kumbe limevilingishwa mbali na kaburi. Kikwazo unachokiogopa rafiki kimeshaondoka. Wengine wana hofu tu. Ugonjwa ulio nao ni hofu yako, umeshapona. Yaani ukiondoa hofu, you become strong na wala haumwi. Haleluya. Kabla hujaumwa mwili, unaumwa akili. So teach your mind, ifundishe akili yako kwamba wewe sio mgonjwa. Full stop. Haleluya. Wote waliokwenda kwa Yesu wanaumwa, waliamini kwanza ndio wakapona. Unamkumbuka yule mama? Anasema leo nikigusa tu pindo. Yaani alivyoiambia akili yake vile, yaani kwambia alikuwa ameshapona ta pona kwa jina la Yesu. Akina mama anafika na kuta hakuna. Sasa wakati wanashangaa shangaa pale, imekuwaje hakuna? Mfalme wa mbingu na nchi, Yesu Kristo amefufuka. Alipofufuka hakuacha idol, akaacha mjumbe mwenye ujumbe, sio wale wajumbe. Yeye ni mjumbe mwenye ujumbe. Malaika anawaambia, enyi kina mama, mbona mnamtafuta mtu aliye hai katikati ya waliokufa? Yesu Kristo amefufuka.
Hayuko tena kaburini. Ibrahimu alikufa, mpaka leo yuko kaburini. Daudi alikufa na kaburi lake Biblia inasema lipo mpaka leo. Yaani nani alikufa? Taja. Alikufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na kaburi lake lipo mpaka leo. Haleluya. Na nampenda mtume, hata anapoulizwa kwenye Qur'an anasema mimi si kiloja mpya, ni mwonyaji tu, maana hata mimi sijui nitakavyofanywa wala ninyi mtakavyofanywa. Lakini sikiliza sauti ya Yesu. Yohana sura ya 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Haleluya. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao. Hivi kati ya yule anayesema mimi sijui mtakavyofanywa na wala sijui mtakavyo, na huyu anayesema msifadhaike, nani wa kumfuata? Popote na Yesu nitakwenda. Haleluya. Jina lina maana kubwa kwenye maisha. Umemwita mtoto wako aitwa cha usiku, alafu anarudi usiku unalalamika. Nilipo kule pwani kule Dar es Salaam na pwani kuna majina ya ajabu, unasikia Sipendeki. Yaani anaitwa Sipendeki na ana miaka 38 hajaolewa. Kuna maombi hapo. Yeye mwenyewe anajielewa, anaitwa Sipendeki. Badilisha jina kwa jina la Yesu. Enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Petro alipokutana na Yesu amebadilishwa jina. Biblia inasema wakakaa siku hiyo wakapiga story. Yesu na Petro wanaongea, wanaongea. Hivi nyie si mnajua Biblia inasema yako mengi ambayo hayakuandikwa wapi? Msomage vizuri Biblia. Kwa waliongea mengi, haleluya. Nikasikia jana watu wanauliza maswali eti sijui nani alikuwa nani. Sio kila kitu kimeandikwa humu. Mmoja akaniuliza swali, mchungaji, hivi Kaini halafu Abel. Sasa Kaini alimuoa nani? Alimuoa Abel au alimuoa nani? Sio kila kitu kiko hapa. Yako mengi ambayo hayakuandikwa humu. Haleluya. Wakaongea, wakaongea. Ilipofika jioni, tunakumbuka hao wote akina Petro wanakaa Kapernaum, na hapa Galilaya kazi yao kubwa ni uvuvi. Ilipofika jioni, Petro anamwambia Yesu, hapa ni kazi tu, naomba uniruhusu nikaendelee na kazi. Akaenda kuwaita kina wenzake na Yohana, akina Andrea, wakaanza kusobolola mitego ili waweze kuingia ziwani kuvua samaki. Bahati mbaya hakuujua msemo unaosema popote na Yesu nitafanya nini. Wakaenda wakamwacha Yesu. Biblia inasema kwamba usiku ule ulikuwa ni usiku mbaya, maana hawakupata chochote, hata chura hakuingia kwenye mtego. Yaani ukienda bila Yesu kazini, jawabu lake ni kufeli. Unasoma shule, nenda na Yesu darasani. Hivi ninaongea na watu hapa, nasema nenda na Yesu darasani. Kumbe sana hawasikii. Kama unafanya biashara, fanya biashara yako na Yesu. Yaani unakuta mtu asubuhi anapoondoka kwenda kuuza vitumbua, anaondoka tu bila maombi. Ukihama kutoka kwenye ofisi moja, wewe unanitazama, kwenda kwenye ofisi nyingine, nenda na Yesu. Ukipandishwa cheo, unahama ofisi kwenda ofisi nyingine, weka madhabahu ya Bwana. Hata wale mnaoishi kwenye nyumba za kupanga, ukitoka nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine ya kupanga, nenda na Yesu. Wako watu walihama nyumba moja wanapendana, walipohamia nyumba ya pili wakaachana. Mchezo hizi nyumba. Nenda na Yesu. Weka zindiko la Yesu kwenye nyumba yako, kwenye mashamba yako. Unapotaka kuhamia nyumba, ita wazee wa kanisa, ita wachungaji, weka wakfu nyumba yako. Unaingia ingia tu. Usiku ule wamepiga kazi, hakuna kitu. Asubuhi wanarudi mwaroni, wamechoka, wako namna hii, wanavuta kasia, wamechoka. Sijui kama kulikuwa na simu. Naona kama wateja wanapiga simu. Petro, samaki yule mkubwa niachie mimi. Akina mama amekuja na mabeseni pale ziwani, wanasubiria kuona samaki. Petro anakuja, yuko na nyavu tupu, hana kitu.
Yesu naye nampenda. Wakati wanakuja wanamkuta Yesu naye yuko mwaloni anawasubiri. Yesu akasema, rafiki zangu, mmepata kitu? Niwaambie kweli, kuna neno ambalo Petro alilisema hapa, nadhani Roho Mtakatifu hakutaka kuliandika. Hivyo unavyojijua, umeenda kufanya kazi na umekosa, alafu mtu akakwambia hivi umepata, ungejibuje eti? Yaani unavyojielewa, umeenda kulima au umeenda kufanya biashara lakini hujauza hata 100, alafu unakutana na mtu anasema leo umeuza, ungemjibuje eti? Ungesema Bwana ni mwema? Yeye anataka nikwambia kuna neno ambalo huyu jamaa alilisema mpaka Roho Mtakatifu akasema lisiandikwe. Ndio maana ukienda mbele nitakueleza ni kwa nini nasema alilisema. Huyu jamaa alipokaa pale, Yesu akasema neno, akasema hivi, sasa chukueni nyavu, nendeni mkatweke mpaka kilindini. Ule moto wa Pastor Mgara. Haleluya. Go deeper. Wanaelewa hao. Mtweke mpaka kilindini. Tatizo letu rafiki zangu niwaambie, ni kweli tunavua. Tunavua katika namna mbalimbali. Tunavua katika shule, tunavua katika biashara, katika kazi, katika kilimo, lakini tunafanya juu juu. Hatuendi deep. Unafanya biashara ya mchicha. Uza mchicha mpaka wakujue wewe ni mama mchicha. Sasa wiki moja tu mchicha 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 mchicha. So, biashara mchicha ngumu, ngoja nianze kuuza dagaa. Dagaa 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 dagaa. Wiki haijaisha, bora mkaa. Mkaa mkaa mkaa. Huwezi kutoboa. Go deeper. Kama unauza mkaa, uza mkaa ni mpaka uwe mweusi kiasi kwamba mtu akifanya tu hodi, ukitokeza unasema mkaa upo. Haleluya. Penda kazi yako. Haleluya Bwana. Ni hii hii. Jamaa akagoma goma, akaanza kutoa unabii na kuanza kumwelekeza Yesu. Unajua Yesu wewe huelewi mambo ya ziwani, huwezi kutega mchana. Wewe ulishamwona nani anatega samaki mchana? Unajua kwenye maisha haya kuna wakati mpaka unaanza kumfundisha Yesu cha kufanya. Eti Yesu, unajua mimi nataka mchumba lakini sio wa hivi. Yaani kwanza hawezi kutokea hapa. Yaani hapa hapa Mkono Vision hapa kuna wanafunzi hapa. Hapa kweli kunaweza kupatikana mchumba hapa? Wewe usimfundishe Yesu. Yesu anajua wapi samaki walipo. Anasema tweka mpaka kilindini. Haleluya. Jamaa nadhani wakamshauri shauri, anasema lakini jana huyu jamaa si aliongea na wewe? Si alikubalisha na jina ukakubali? Sasa inakuwaje leo anasema ukatweke unakataa? Sema Mzee, sio kwamba alienda kwa maana ya kukubali. Unajua lazima muelewe mudi. Wale wasoma Greek wanaelewa mudi aliyokuwa nayo. Haikuwa ilikuwa imperative. Anasema Bwana, ninaenda kama ulivyosema. Ukisikia sema kwa neno lako, maana yake sio laini eti kwa neno lako Bwana. Bwana ninaenda kwa neno lako. Nisipopata. Unaelewa? Yaani anaenda Petro ni zero to you. Anasema ninaenda. Yesu kwa sababu ni Mungu, wakati wanaenda Yesu akachukua simu akapiga akasema Sangala halo. Sangala katika wote amen. Akasema nataka Sato wote Bwana asifiwe. Sato akasema haleluya. Akasema sasa leo nina kazi moja, nataka Sato peke yake na Sangala. Mumi na Kamala akasema na sisi, akasema nyinyi hamliwi, kaeni pembeni. Haleluya. Haleluya. Sato na Sangala, ninawaambia kwa mamlaka yangu, ingieni kwenye nyavu haraka. Yaani walikuwa wanashindana Sato na Sangala. Mwenyezi amesema Sangala sha, Sato piu. Biblia inasema walikuwa karibu ya kuzama. Haleluya. Kwa sababu ya wingi wa samaki walioingia kwenye nyavu. Popote na Yesu nitakwenda. Haleluya. Yesu akisema neno, wewe tii. Ukitii mamlaka ya neno la Yesu unabarikiwa. Petro, unajua ukiwa ulikuwa hujapata, ukipata nguvu zinakuja automatic. Walikuwa wanapiga kasia kizembe, sasa ni haleluya, amen, haleluya, haraka Kasia likapata nguvu, watu wakaanza kutembeza kasia haraka, wanafika mwaroni. Walipofika pale ndipo akalikumbuka lile dongo alilomchapa Yesu mara ya kwanza. Akasema, la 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 la, hivi nilimwambiaje huyu? Si ajabu alisema, oya wewe mse. Sasa anasemaje sasa hapa? Sema, ondoka kwangu Bwana, maana mimi ni mtu mwenye nini? Anakiri dhambi aliyoisema mbele yake. Anasema, nilikutukana, nilikubeza Yesu, lakini nimeona maajabu yako, ondoka. Yesu hana muda wa kusikiliza dhambi zako kwa taarifa yako. Yesu alishakusamehe. Anasema hivi, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi. Hana muda tena wa kusikiliza eti dhambi yako, eti wewe ni nani. Sikiliza, anasema hilo swala la dhambi nalijua, ila ninachokwambia wewe, si umenielewa? Anasema nimekuelewa. Umeelewa ya kwamba unaitakiwa samaki wanatoka kwangu, nimeelewa. Sasa nakwambia hivi, gawa samaki. Petro anasema gawa samaki. Baba, kwa neno lako sawa. Nikwambie ukae karibu na Yesu. Ukikaa karibu na Yesu kuna siku utakula samaki wa bure. Wale waliokuwa mwaroni pale wakaanza kupata bure. Unasema gawa samaki. Tayari. Gawa na mtumbwi. Sasa na mtumbwi tena. Gawa, akagawa. Gawa na nyavu. Na nyavu. Kuanzia leo hautaitwa tena mvuvi wa samaki. Oh, haleluya. Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Petro akasema hata kama sijui hiyo professional nakaaje, lakini kwa mambo niliyoyaona leo nimekubali. Haleluya. Lakini twende ukamwambie mke wangu kwamba huyu mzee Petro kuanzia leo hatavua samaki, atavua watu. Petro alikuwa anampenda mke wake. Jamani, haleluya. Mbona unagoma kusema amina au wewe upendwi? Alikuwa anampenda mke wake. Sasa wakati wanaondoka, Biblia inasema saa asubuhi asubuhi, kumbe usiku wote ule wakati Petro ameenda kuvua, mama mkwe wa Petro alikuwa na homa kali imemkamata karibu na kufa. Mama Petro anahangaika, anajiuliza nifanye nini, haiwezekani. Wanashangaa asubuhi Petro anakuja na kijana handsome. Yule mama Petro anasema, mme wangu, mama yangu atakufa jamani, tumekutafuta bila mafanikio. Huenda network ilikuwa mbaya kama ya Halotel hapa, yaani tumekutafuta hatuoni namna. Akati analalamika vile, Yesu anatoa sauti anasema, mama usilie, nimekuja kwa ajili ya hilo. Haleluya. Ukisoma vizuri, kama unanifuatilia vizuri kwenye Biblia yako, anasema akamgusa na yule mama homa yake ikakauka saa ile ile. Na yule aliyekuwa mgonjwa, nataka kuwaza kwamba ndiye alianza kupika chai ili Yesu na Petro wakae wanywe chai wanapojadili strategy za namna ya kuvua watu. Haleluya. Haleluya. Jamani, kama tuko pamoja nipungie kwa mkono. Haleluya. Yes, Petro anajaribu kutengenezwa na Yesu. Yesu anamtengeneza Petro, anamwandaa, anataka kumfanya kuwa chombo chake, lakini Petro pamoja na yote haya aliyofanyiwa bado hajaelewa Yesu ni nani kwake. Muda haunitoshi kueleza maisha ya Petro, maana hili ni somo la wiki nzima. Yaani Petro ametulia. Siku nyingine Yesu amemaliza kulisha watu elfu ngapi? Kwa nini? Samaki wangapi? Na mikate. Siku ya pili yake watu wakaambiana, Bwana, ukiwa na Yesu ni hatari, jana tulikula. Siku ya pili yake Biblia inasema wakaja wengi kuliko wa jana. Na Yesu nampenda, akijua mmekuja kwa jambo lenu, na yeye anakuwa na jambo lake. Biblia inasema siku hiyo Yesu akasikika anatoa sauti anasema, ninajua mnanifuata si kwa sababu mnanipenda, ila ni kwa sababu mlikula mkashiba. Sasa ninasema kila mmoja leo kwenu Roho ya unabii, Desire of Ages, anasema watu walikuwa kama hawataki kwenda, lakini kwa sababu ya neno walijikuta miguu inawatuma kuondoka kila mmoja kwenda mahali pake. Neno la Yesu. Yesu akapanda mlimani akiwa na huzuni nyingi, akasema mbona watu hawanielewi? Hata huyu Petro ambaye nimemuita kwa kazi ya utumishi naye hanielewi. Akasema hata nyie wanafunzi chukueni boti, ondokeni, vukeni ng'ambo. Wakaingia kwenye boti. Shh, shh, shh. Wakiwa kwenye boti, Biblia inasema hivi, upepo wa nini? Wa mbisho ukaingia baharini. Watu wanatetemeka, wakaanza kushusha mizigo, wakapunguza maji, watu wanaomba maombi yote. Yesu akiwa mlimani akawaona watoto wake wanataabika. Nikwambie, Yesu anayaona mateso yako. Anayaona mateso yako. Yaani hajawahi kuacha kuona. Hata kama unateseka kiasi gani, usidhani jicho lake halipo. Biblia katika Mithali inasema macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mwema na mbaya. Wakati nikiwa bado mdogo katika imani, nilijua macho ya Bwana yako kila mahali kuchunguza dhambi. Na wengine wanajua hivyo hapo. Maana ukutana na mwinjilisti wa Mungu ambaye ana karama, utasikia macho ya Bwana. Yaani ukimtazama hata unadhani ndio yale yale ya Yesu. Hakuna. Macho ya Yesu yako hapa kutazama ili kuokoa. Haleluya. Anasema Yesu akaja mpaka kwenye maji. Akayambia maji, Bwana asifiwe. Maji akasema haleluya. Akayauliza hivi, toka gharika mpaka leo mlishawahi kufanya assignment nyingine? Maji akasema, sasa si wewe mkuu, haujawahi kutupa kazi nyingine ya kufanya. Asema sasa leo nimekuja nataka tufanye kakitu kadogo tu. Leo ni kakitu kadogo, wala hatuhitaji kuzunguka dunia nzima. Nataka mnibebe. Maji akasema aja, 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 aja. Hiyo ni rahisi mzee, kaa twende. Yesu akatembea juu ya maji. Haleluya. Watu wanashangaa Yesu anatembea wakiwa kwenye haleluya. Jamani, Biblia ni tamu. Petro wanasabula maji. Wanaendelea, wanafanya namna hiyo, wanashangaa mtu anakuja cha cha. Ngoja nikwambie, wanasema hivi, ni mzimu. Yaani Yesu ameshasema ni mimi, msiogope. Lakini wenyewe wanasemaje? Huo ni mzimu. Ndio ujue mwanadamu akili yake imegandamana na mambo ya shetani zaidi kuliko ya Mungu. Yaani wewe kama unajua mchawi anaweza akajibadilisha akawa paka, Mungu je? Hivi mbona unakuwa mdogo kwenye kufikiri? Yaani kama mchawi anaweza akawa nzi, Mungu sasa anaweza kujibadilisha kuwa nani? Hivi una yaani hebu kuwa na picha kubwa. Yaani kama mchawi anaweza kuwa bundi, Mungu. Kwa hiyo yaani ngoja nikwambie, lazima uelewe wanadamu akili zetu zimegandamana mno na dhambi. Yaani dhambi imetujeruhi kama tukiona jambo lolote la kutisha tunajua ni la shetani. Yaani hata sasa hivi hapa nikiwa nahubiri ikatokea upepo ukaizua hili tenti, utasikia shindwa, toka pepo. Hapa nilipo nahubiri ikatokea umeme umekatika cha, utasikia shetani. Kumbe ni uzembe tu, hatujajipanga. Mikutano mingi unakuta watu wanahangaika, hawajaandaa jenereta, jenereta haina mafuta, wanashangaa umeme cha, shetani, yani shetani aliingia. Wewe kajiandae. Haleluya. Acha kulialia. Yaani lazima uelewe kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo beyond Satan. Haleluya. Yesu anatembea juu ya maji, anasema ni mzimu. Amba yes, ni mimi. Li Petro nalipenda. Sema ni wewe. Yesu, tuheshimiane, ni wewe. Kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Yesu anasema njoo. Kama ni, yani ombi lolote la kama ni, Yesu huwa ana tabia ya kukuruhusu njoo ujionee. Ombi la kweli ni lile la pili, anasema Baba niokoe. Haleluya. Ombi la uongo la kinafiki ni Baba kama upo. Si hata wewe ulishakuliomba. Baba kama upo, mbona mimi nahangaika? Baba kama upo. Mungu anasema yeye utajua kama nipo.
Akasema njoo. Petro akasema unajua haya mambo sio ya kwenda haraka haraka. Sema Sema kumbe inawezekana. Sio rahisi kwamba aliingia tu tunakuja, hamna. Akasema hivi, nije nakuja. Mmoja sema oya jamani mimi naenda. Ile paa ya Petro tasa, kumbe kweli Wahubiri wengi wanasema eti alipata kiburi akageuka. Hapana. Alipokuwa akisafiri kwenda kwa Yesu, wimbi kubwa kama nyumba likatokea mbele yake, akaacha kumuona Yesu, hofu ikaingia ndani yake. Petro akaanza kuzama. Hakuzama. Soma vizuri Biblia. Petro hajawahi kuzama. Alianza kufanya nini? Ukimkosa Yesu mbele lazima uanze kuzama. Hakikisha kwamba unamuona Yesu. Haleluya. Giza likatokea, wimbi limekuja, akapata hofu, akaanza kuzama. Na mpenda Petro alipoona hali ya dalili ya kuzama, akasema hey, Yesu niokoe. Kabla haujazama dada, mwite Yesu akuokoe. Wewe unaona kabisa mtu anakuvuta mkono, mimi sitaki jamani, mimi sitaki. Mwite Yesu kabla hujazama. Umeshazama huko gesti ndio unasema eti Yesu niokoe. Hamna. Pale ambapo unataka kuanza kuzama, mwite Yesu. Petro akaokolewa. Yaani nampenda Yesu. Eti sijui umbali, sijajua, labda wachungaji msaidie. Umbali ulikuwaje? Yesu na mtumbwi. Anasema akanyosha mkono. Yaani amsikia kitu. Yaani Yesu anapita kama kule, alafu Biblia inasema akanyosha mkono. Yesu. Yesu ni wa ajabu. Yaani yuko mbali na mtumbwi kama kule. Lakini Biblia inasema akanyosha mkono akamwokoa. Yesu anahitaji tu kunyosha mkono na kukuokoa wewe. Yaani wala hahitaji kufanya kitu kikubwa, ni kunyosha tu mkono. Unataka division 1, ananyosha mkono kama MKONO Vision. Simple. Hallelujah. Yaani ananyosha mkono, anakuokoa. Ndoa yako imechanganyikiwa, ananyosha mkono, anaigusa, inatulia. Huyo baba ambaye harudi nyumbani mapema, akinyosha mkono Yesu, yaani saa 12 kama kuku ameingia. Haleluya. Huyo ni Yesu ambaye nakupa habari zake. Petro analiona tukio limeisha, lakini bado hajaelewa Yesu ni nani hasa. Siku nyingine Yesu akiwa mahali fulani, Biblia inasema anaomba, akatokewa na watu wawili, Elia na nani? Na Musa. Wamekuja pale kumtia moyo. Hizi ndume zimeambiwa zikeshe na Yesu hazikukesha. Li Petro likawa kama limeshtuka. Unajua li mtu likiwa limechaguliwa na Mungu limechaguliwa tu. Likashtuka sha. Likaona. Lilipoona sema, Bwana, tufanye vibanda vitatu. Kibanda kimoja cha Elia, kingine cha Musa na kingine cha kwako. Najua kwenye cha kwako humo kutakuwa na chumba changu. Yaani linawaza tu kumiliki lenyewe peke yake bila kuwa na watu wengine. Yesu akamwambia mkaa chini, unaongea mambo yasiyofaa. Wakati Petro anakaa hakukaa, akasema nakimbia kwenda kumwambia mke wangu mambo niliyoyaona. Petro alikuwa anampenda mke wake. Wakati anakimbia akajikuta anaangukia kwenye mikono ya TRA. Wakamkamata. Wewe una miaka miwili sasa hatujaona kodi. Uko wapi unafanya vitu gani? Siku hizi hata uvui samaki, tunaona tembea tembea tuna huyu kijana wa Yusufu. Petro sema ni kweli sasa, lakini sasa tunakuruhusu kwa sababu ya dhamana yake. Maana juzi hapa alimponya ndugu yetu anaitwa Simioni Mkoma. Na kwa sababu hiyo sasa kamwambie na yeye mwenyewe, wewe na wote tunataka kodi. Petro safari ya kwenda kwa mkake kafa, akarudi na safari ya kwenda kwa Yesu. Alipofika anamkuta Yesu na wale wanafunzi wenzake na mkutano mkubwa. Yesu anahubiri. Hubiri alilikuta Petro ilikuwa inasema, je, ni halali kutoa kodi kwa Kaisari au la? Petro Anauliza sana, anasema jamani, hivi nilivyo ninavyonena Yesu, nimetoka kukamatwa na TRA, wamesema tupeleke kodi. Haleluya. Jamani, haleluya. Hey! Yesu akamtazama Petro akasema pole. Akamwambia Yuda, hivi bado na hebu mpe chenji kidogo huyo akanunue ndoano. Kanunue ndoano alafu uende ziwani. Ukifika ziwani pale, samaki wa kwanza kushika umtoe taratibu, usimpige makofi wala kumuua. Fungua vizuri kwenye mdomo wake, kuna pesa yote ya nini? Ya kodi. Jamani, haleluya. Kumbe kule ziwani napo kulikuwa na samaki mkubwa anafanya maombi usiku na mchana, maana kuna mtu mmoja alizama, akawa yeye huyu samaki ameng'ata hapa kwenye pochi la hela. Sasa yale mahela yakaenda akamkwama kooni huyu samaki. Samaki siku zote amekuwa akiomba, anasema Mungu nisaidie, haya mahela yataniua. Haleluya. Mungu anaenda kujibu ombi lake. Hey, anasema nenda. Petro alipoingia tu sha, akachukua ile nyavu sha kumtoa samaki, akatolewa ule mzigo wa hela pa, samaki akasema haleluya, amina. Akarudi majini. Halafu Petro akaondoka na pesa yote ya kodi. Haleluya. Mungu wako ni tajiri kiasi ambacho pesa benki hazitoshi kutunza pesa zake, zingine zinatunzwa mpaka kwenye midomo ya samaki. Haleluya. Halafu na Mungu mkubwa namna hii, halafu unatetemeka, umechoka. Ngoja labda niseme kidogo, maana nimewaambia vijana hapa hawanipendi tena. Wakristo wa siku za mwisho tunapaswa kuchangamka. Tunahitaji watu wafanye kazi, wawe na hela. Yaani kuna watu wakisikia hela wanajua ni za Freemason. You people, changamkeni. Fedha ni mali ya Bwana na fedha zinamilikiwa na watu wa Bwana. Yaani umekaa tu kama godoro la nyasi Umekaa kaa tu. Yaani kuna saa unajua ukikosa hela unakuwa na maelezo yasiyoeleweka. Utasikia blaza una buku ya karibu hapo. Kafanye kazi. Yaani kwanza sikiliza, kwa mfano ukiwa mwanaume alafu hauna hela, sauti yako nyumbani ni ndogo. Unaongea kama kuku. Zamani. Tufanye kazi. Mungu wetu ameahidi tukifanya kazi siku 6 Bwana atatubariki. Acha kupiga kinanda wiki nzima. Twende kwa Yesu. Fanya kazi. Unajua wale wanaosema karibie karibie sabato tamu ni wale waliofanya kazi wakachoka. Yaani ukifanya kazi siku 6 kwa uaminifu, wimbo utauimba sawa sawa. Utasikia sabato tamu. Kwa kweli ni tamu. Maana umefanya kazi. Nikwambie wewe ambaye hufanyi kazi siku 6 na yule mnyama, wote nyie ni wanyama, mnyama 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 square. Wote mmevunja sabato. Wanaotunza sabato ni wale wanaofanya kazi. Dada wa watu umekaa, una kilemba, nywele imeangukia huku, hauna hata 200. Halafu una maono, nataka niolewe na mfanyabiashara mkubwa. Wewe unafanya biashara gani? Yaani lazima ueleweke. Mungu atakupatia wa kufanana na wewe. Unalala, unaamka saa 4, mchuzi umepitiliza huku na baba naye mchuzi umepitiliza huku. Ngoma draw. Fanya kazi. Haleluya. Yaani unakuta watu wa Mungu, yani ukishakuwa Mkristo Mwadventista unafikiri kwamba labda hela zinakuja kuja. Chapa kazi. Somba mchanga kijana, sukuma, yani swaga punda, yani tafuta hela. Ukiwa na hela, labda niwaambie hapa hapa potelea mbali, mtu mwenye hela ana connection na Mungu. Maskini wengi motoni. Unajua ni kwa nini? Mnajifariji na fungu la maskini, ile ni inaitwa heri maskini wa roho, sio maskini wa hela. Mwe mnaelewa Biblia, msikae kae tu heri maskini, unajifariji na sori imetoboka. Chapa kazi. Yaani tajiri anapoenda kulala akiwa anafanya ombi, utasikia baba, Maana kwanza ameshiba, amekula chakula kizuri. Wewe umekula matembele yanafyatuka, unasikia brr, brr, brr. Maombi yatakuwa ya ajabu. Yaani anasema Baba, nakushukuru kwa siku ya leo, ninakwenda kulala, tutaonana kesho. Yaani safi. Maskini, sikiliza ombi lake. Baba, weka malaika wa moto hapa. Jamani, malaika wa moto kwenye nyumba ya nyasi utabaki? Lazima tubadilike mtazamo. Haleluya. Alilipa bei. Alilipa bei. Na wiwana dhambi, dhambi, dhambi ilitia wa aliondoa. Bwana nimeona, Bwana
Bwana, nimeona
uwezo wako tu.
uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu.
Wawe zataka mioyo michafu. Alilipa bei. Alilipa bei.
Alilipa bei
Na wiwa naye
naye
dhambi ilitia wa aliondoa. Mchana wa leo inawezekana umepata hisia katika akili yako ya kwamba inawezekana kabisa ulikuwa umekata tamaa mahali fulani na unahitaji ombi la wakfu litakalo kufanya uendelee kusonga mbele na safari yako ya kiroho pamoja na Yesu. Kama hilo ndilo wazo lako, kwa nini usipige hatua kidogo tuweze kuomba pamoja nawe? Sina kitu chema
kudai neema hivi nitafua
neema. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu ya maisha yako ya nyuma. Yaani umekuwa kabisa kama Petro. Unasema kwa haya niliyoyafanya huenda Mungu asinisamee tena.
mavazi kwa damu.
Inawezekana umetafuna zaka ya Bwana mwaka mzima na wewe umekata tamaa.
Alilipa bei
Inawezekana kwa mahali hapa, lakini umekuwa mvunja sabato kwa kujua au kwa kutokujua. Umekuwa hapa una orodha ya dhambi chafu na mbaya, wewe ni jambazi.
nawiwa naye dhambi itiawa
Nikwambie, Yesu bado anakukumbuka, bado anakupenda, bado anakuhitaji.
aliondoa.
Kama aliweza kumpokea Petro aliyemkana mara tatu, hata wewe bado anakupenda.
Ninaposimama juu
Fungua moyo wako, mwambie Yesu, asante kwa neema ya pekee hii.
ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu.
Nimeamua sasa ninahitaji kusonga mbele pamoja na wewe kwa namna pekee sana. Siku ya leo ninahitaji niombe na watu ambao wana changamoto mbalimbali katika kazi. Wewe ni kijana unatafuta kazi hujapata, una sifa zote za kupata kazi lakini hujapata, na unataka Bwana afanye kitu kwenye kambi hili.
Alilipa bei na naye
Wewe msogea hapa mbele hapa. Wiwana, unataka Bwana afanye muujiza upate kazi. Umekuwa ukitafuta kazi lakini hujapata, na unataka ombi la pekee ili baada ya hapa upate kazi.
dhambi
Sogea hapa mbele. Sogea mbele.
Alilipa bei nawiwa naye
Alilipa bei. Barikiwe sana kaka, Mungu akubariki. Na huyu mtu wa Mungu anakwenda kupata kazi kwa jina la Yesu. Dhambi iliti.
dhambi
Unafanya biashara lakini biashara zako hazieleweki.
ali iondoa.
Unaona kama unauza lakini fedha haikai. Unatamani Bwana aiongoze biashara yako. Na kuna mtu mwingine hapa hana biashara, anatamani apate wazo la kufanya biashara lakini hajalipata.
Alilipa bei
Anatamani Mungu afungue milango leo. Na wewe sogea hapa tuombe kwa ajili yako.
nawe dhambi
Wafanya biashara wote, karibu. Bwana abariki sana. Tia wa ali iondoa. Niwaambie katika mchana wa leo, Mungu anatupenda.
Alilipa bei nawiwa naye
Mungu anatupenda na anatamani tufanikiwe katika mambo yote, mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Kwa hiyo usikae mbali, weka biashara yako kwa Yesu, weka kazi yako kwa Yesu, weka kila kitu kwa Yesu.
dhambi tiwa
Wito wangu wa mwisho, inawezekana uko mahali hapa unahangaika na familia yako, mme wako, mke wako, kuna changamoto kwenye nyumba yako, unatamani Bwana afanye kitu.
iondoa
Watoto wamegeuka kuwa ni vibaka, wamegeuka kuwa watu wa ajabu.
alilipa bei
Unatamani Mungu aingilie kati kwenye familia yako. Njoo na wewe hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Sogea tuombe.
nawiwa naye dhambi tiwa
Sogea tuombe. Mungu ana mpango mkubwa na familia yako. Inawezekana familia yako imekuwa na changamoto kubwa na unatamani Bwana afanye kitu. Usiogope, wito huu ni kwa ajili yako. Inawezekana baba yako ni mlevi, unatamani baba yako aache pombe. Mama yako ana tabia mbaya, unatamani mama naye aguswe na mkono wa Mungu abadilishe maisha yake. Kama una ombi la namna hiyo, na wewe sogea mbele tuombe. Ona wiwana dhambi, dhambi ili tia wa ari iondo. Fumba macho yako, mweleze Yesu haja ya moyo wako. Mkumbushe ukisema, ikiwa ulimkumbuka Petro aliyekukana mara tatu, nikumbuke na mimi. Niwaambie, hakuna dhambi ambayo ni kubwa sana ambayo Yesu hawezi kuisamehe. Amini moyoni mwako ya kwamba Yesu amekusamehe, nawe utakuwa na amani na yeye. Jambo la pili, uwe na uhakika ya kwamba ombi la mchana wa leo sio la kawaida, litabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Ninakupa dakika moja, mwite Yesu wako, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Zaburi ya 130 aya ya 4 nasema, kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Asante kwa sababu ya msamaha. Miungu mingine inaadhibu, lakini wewe unasamehe. Utukuzwe, maana unastahili sifa. Mchana wa leo umetumulika kwa kielelezo cha mtumishi wako Petro, namna ulivyotembea naye katika maisha, ukimgusa na kumbariki mahali mahali, kama hivyo hivyo ulitubariki, ulitutendea mema, ulitupa afya, ulitulinda na ajali. Lakini Baba, hatukujua, tulijua ni stahili yetu, lakini kumbe ni neema bure iliyotolewa kwetu. Mchana wa leo tumejua kwamba tulikukosea sana. Tusamehe kama zilivyo wingi wa baraka zako. Msamehe kila mmoja. Mchana wa leo wako watu wako wametoka mbele, wamegundua maisha yao, mahali fulani walikukana, wengine walitafuna zaka yako, wengine walivunja sabato, wengine walizini Baba, wengine walikuwa ni wachawi, wengine walisengenya, wengine wakadanganya. Baba, yote tunaweka mikononi mwako, tunaomba msamaha wako, tusamehe kwa jina la Yesu. Mpatie msamaha yule mama apate amani katika moyo wake. Mpatie msamaha yule dada afunguke ili hata afya yake irejee tena. Mfungue yule baba ambaye hata anatamani kupotea na kutoroka kwenye familia yake, mrejeshe Bwana kwa neema yako. Asante, maana hata vijana wetu hawa utawapatia roho ya msamaha. Sasa Baba, tunahitaji baraka zako mchana wa leo.
Tunatafuta kazi na hatujapata. Ofisi zote ni zako, mamlaka yote ya serikali ni yako, kampuni zote ni zako. Baba, natamka baraka kwa yule rafiki aliyetoka tu kwa ajili ya kutafuta kazi na hajapata. Baba, kambi hili linapoisha, Baba, linapoisha, huyu mtumishi wako akaitwe haraka ofisini, yani akapate kazi na jina lako likatukuzwe. Baba, utakapompa kazi, mkumbushe ya kwamba kazi hiyo inatoka kwako. Moyo wake uwe radhi kufanya mambo yako, kurudisha zaka na sadaka, kuwahudumia watu wenye shida mbalimbali, na maisha yake yakafanyika uinjilisti kwa kila mmoja. Waliosimama hapa mbele ni wafanya biashara. Baba, zitazame biashara za watoto wako. Wale ambao akili zao zilidumaa wakashindwa kuwa na ubunifu wa biashara zao, kwa jina la Yesu fungua akili zao. Wale ambao kwa kweli wanajitahidi kufanya kazi vizuri na biashara zao ziko vizuri, lakini wateja hawaji, Baba, leta wateja toka pande kuu nne za dunia. Watu wako hawa wakawe vichwa na si mikia. Baba, kemea magonjwa kwenye familia zao. Pesa ikipatikana ionekane nafanya kitu. Kemea mikosi na balaa katika maisha yao. Yale mapepo ya chuma ulete yasitajwe kwenye biashara zao, maana biashara zao kuanzia leo tunazizindika kwa damu ya Yesu. Shetani atakapozengea mahali pale akashindwa kwa jina la Yesu. Na hata kama kuna wachawi watapita kwenye nyumba na biashara zetu, wakabatizwe wote kwa jina la Yesu. Asante, maana utalinda kazi zetu, utalinda biashara zetu. Ziko familia zetu Bwana zimekuwa ni changamoto. Wazazi wamegeuka kuwa mbogo ndani ya familia, watoto wanaamua kutoroka nyumbani. Baba, okoa familia za watoto wako. Mchana wa leo tunakushukuru kwa neema ya ajabu uliyotupatia leo. Kama ulivyomkumbuka Petro, kumbuka watu wako katika kambi hili, maana nimeomba na kuombea watu wako kwa jina la Yesu, amen.